Tunaendelea kusihi wananchi wetu, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, lakini pia ambao wanategemea hata kwenye familia zetu, basi waendelee kujitokeza kwa ajili ya kuchanja, kwa sababu kufanya chanjo ina manufaa. Kwa mfano wewe ukichanja kama kijana unajikinga mwenyewe, lakini the other thing kwamba unaikinga familia yako. Kwa maana ipi? Wewe kama kijana ukitoka ukaenda ukapata maambukizi sehemu, ni kwamba utakuja nyumbani kwenu utaleta maambukizi kwa jamii yako. Sasa kule katika jamii tuko watu wa rika tofauti tofauti, na kama tunavyojua ugonjwa huu ulikuwa ni mbaya zaidi kwa watu ambao wana umri mkubwa, lakini kwa wale pia ambao wanakuwa na magonjwa mengine kama ambao wanakuwa na kisukari, magonjwa kama ya pressure na mengineyo. Kwa hiyo kwa kuchanja ni faida, unailinda, unajilinda mwenyewe, unalinda watu wako unaokuwa nao pale, lakini pia unailinda jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi, maana tutakuwa tuna afya njema. Kwa hiyo chanjo ni muhimu, na kitu kikubwa tu ni kwamba bana, ujanja kuchanja jamani. Vijana wetu hawa pia na sisi kama wenyewe yetu tuna adapt kauli mbiu yao ambayo inasema sasa ni zamu yetu vijana, ujanja kuchanja.